Taarifa mbalimbali zinazohusu masuala ya kidiplomasia kwa ujumla wake. Ungana nami G Family Kaguta kutoka Wabongo Ughaibuni Media. Dar es Salaam, Tanzania. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo amekutana na Balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Mheshimiwa Christine Grau katika ofisi ndogo za wizara jijini Dar es Salaam, ikiwa ni jitihada za kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na umoja huo. Mazungumzo ya viongozi hao yalijikita katika masuala muhimu ya ushirikiano wa uwili ikiwa ni pamoja masuala ya anga. Viongozi hao pia waligusia masuala ya amani na usalama katika kanda kwa kusisitiza umuhimu wa wadau kushirikiana katika kuimarisha na kudumisha utulivu na usalama wa kikanda. Kwa upande wake, Mheshimiwa Grau amepongeza Tanzania kwa kushiriki kikamilifu katika majadiliano ya ushirikiano kupitia Partnership Dialogue iliyofanyika tarehe 10 Disemba 2024 na kuazimia kuendelea kushirikiana na Tanzania kwa manufaa ya pande zote mbili. Aidha, alifahamisha kuhusu ziara ya ujumbe wa wabunge wa Bunge la Umoja wa Ulaya inatarajiwa kufanya ziara nchini Tanzania mwezi Februari mwaka 2025, hatua inayolenga kupanua wigo wa ushirikiano kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya katika masuala ya kibunge. Dodoma. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ameagana na balozi wa Marekani nchini Tanzania anayemaliza muda wake Mheshimiwa Michael Battle. Mazungumzo hayo yalifanyika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma siku ya tarehe 10 Januari.
I really do hope that your successor will follow your footsteps and strengthen our relationships further, because there are areas I think where obviously we can do better. There are still challenges on trade. Unfortunately, the AGOA program, good as it is, I think both in terms of the challenges of the costs entailed to move our products to the US, in terms of other requirements, I think they are taking us back in terms of being able to exploit that opportunity. So that is one area. I also recall that we have been working to ensure direct flights from the US to here, and that I think would have gone a long way to attract more tourists from the United States. But otherwise, we, I think, continue to seek support from friends, big friends, the United States, and some of the areas where I think would benefit from the U.S. technological prowess.
I conveyed to her that her 4R program is not only a remarkable format for political reform and growth, it has the capacity of being a strong testament to the rest of the world on how nations can reform from the inside and create good governance motivated by the government's desire to take care of the people. And for that, my admiration is deep. And I will continue from a non-involved way, but from a vantage point of interest.
Dar es Salaam. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amekutana na balozi wa Algeria nchini Mheshimiwa Ahmed Jalal aliyefika katika ofisi za wizara Dar es Salaam kutoa shukurani na kuaga Akiwa anaelekea ukingoni mwa kuhudumia nchini Tanzania. Kwa pamoja viongozi hao wawili wamekumbushana kuhusu historia nzuri ya uwili kati ya Tanzania na Algeria iliyoanza kabla ya uhuru na kuendelea kunawiri hadi sasa. Waziri Kombo ameishukuru Algeria kwa ushirikiano mzuri wa kimaendeleo na kuahidi kukuza ushirikiano wa kibiashara baina ya Tanzania na Algeria. Kwa upande wake, Balozi Djellal ameshukuru kwa tume ya pamoja ya ushirikiano uliofanyika mwaka 2023. Aidha, ameipongeza wizara kwa kuanzisha jarida la Foreign Affairs ambalo limetoka kwa mara ya kwanza mwezi Oktoba. Kutoka meza Diplomatic News, mimi ni G Family Kaguta nikikutaka usikose kusubscribe, kulike and comment ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazohusu masuala ya kidiplomasia